Habari gani mwanafamilia wa Instastory, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na NANDY pamoja na Diamond Platnumz. NANDY pia ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima la kumpigia kula Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET, ambayo yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wametajwa kuwania tuzo hizo ambazo zinaenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa 6 mwezi huu, maana yake leo ikiwa ni tarehe 1. Kwa NANDY naye pia alikuwa kimya, lakini jana kwa sababu watu wengi wameweza kuongea, mastaa tofauti tofauti wameweza kuongea kuhusiana na hizi swala la tuzo, kwamba kuna wengine watasema tutampigia, wengine hatutampigia. NANDY alikuwa kimya, lakini yeye pia ameona kama vile kama msanii mwenzake, Mtanzania mwenzake, naye pia atoe la kwake lililoko moyoni kumsupport Diamond Platnumz. Ye NANDY yeye ameweza kupost hiyo cover ya Diamond, hiyo picha ya Diamond na ile cover la BET, na akaja akasema kwamba nyumbani kwanza, our own Diamond Platnumz, tunaweza kwa pamoja. Manake anasema kwamba nyumbani kwanza, kwa maana tusupport kwanza cha nyumbani, msanii wetu wa nyumbani ambaye ni Diamond Platnumz, kwa pamoja tunaweza. Hayo ilikuwa ni maneno mafupi sana ya NANDY kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba bana, tuzingatie kwanza, tujali ya nyumbani au mengine ya nje, hao ambao watu wasanii wa nje, sio wa Nigeria wa wapi. Kama itakujaga one day kwamba ni category fulani ambayo inakutanisha Afrika, afu sisi hatuwakilishwi na mtu wa Afrika anashindana na msanii wa nje, tofauti na kwetu wa Tanzania. Yaani labda mfano chukue Nigeria anashindana na labda na wasanii wa nje labda Marekani wapi. Kwa hiyo kidogo tunaweza kusema kwamba Afrika kwanza, lakini kwa sababu sasa hivi ni Diamond ambaye ni Mtanzania mwenzetu yupo kule kwenye tuzo za BET, NANDY nakwambia kwamba hivi nyumbani kwanza, our own Diamond Platnumz, tunaweza kwa pamoja. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja tuweze kumpigia Diamond Platnumz ili aweze kuichukua hii tuzo ya BET na ije nyumbani. Hicho ndio kitu alichokiandika NANDY, manake ame appreciate na kusema kwamba jamani, hizo chuki za tulizonazo, kama kuna chuki, kama kuna ugomvi tuziache kwanza, halafu tuweze kumpigia kula msanii wetu ambaye ni Diamond Platnumz aweze kuchukua tuzo na aheshimishe Tanzania. Hayo ilikuwa ni maneno mafupi sana ya NANDY kutoka ya msanii NANDY kwenda kwa Diamond Platnumz. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Chao.